Na ODM.
ODM.
Hiyo haimaanishi kwamba basi na UDA ilale tu kifudifudi inangoja mambo yamalizike alafu. Hapana, ni lazima pia na sisi tuimarishe umaarufu wetu kama UDA, na hivyo ndio tunafanya recruitment, tuwe na strategy, tuwe na ushindi, kwa sababu pia kwa negotiations ama wakati mnajadiliana, umaarufu wako kwa negotiation utatokana na nguvu zako.
Wetu.
Kama nguvu zimepungua ama labda negotiation itakuwa tofauti, lakini mkiwa na uzito na umaarufu pia, basi kwa negotiation mnakuwa na nguvu zaidi kwa kuzungumza.
Na nirudishe kijiti kwa mwenzangu Robert ukaweza kuendelea.
Naam, asante sana mheshimiwa. Kuhusu suala hilo tu la UDA na vilevile chama cha ODM, ningependa kupatia situation moja hapa, sijui kama utaigrasp vizuri. Wewe unasafiri, ushapatiwa ndege, umekaa ndani ya ndege, wakati inataka kuamka unashikwa mkono na kuambiwa hapana, hutaenda na ndege, tumia hii baiskeli kwenda hii safari. Hivi juzi tu kuna ruling ambayo ilifanyika katika mahakama moja hapa Kenya ambapo aliweza kurejesha tena chama cha ANC. Je, wao kurejesha chama cha ANC wamekurejeshea wewe chama kuwa kiongozi ama wewe ushaabiria ndege na hautaki baiskeli tena?
Unajua, kwanza kupitia kwa mahakama kulikuwa na stay, kwa hivyo uamuzi huo haujatoka kwa airport ama kwa airstrip,
Bado iko chini.
bado iko chini, eh? Jambo la pili, nataka tu niseme hivi, mimi ndio nilikuwa nguvu za ANC na wenzangu ambao tulikuwa kwa ANC, na tulipitia kwa utaratibu kwa njia ya sawa kulingana na katiba, tukafika kiwango cha kusema kwamba tumevunjilia mbali ANC na sasa tumejiunga na UDA, na ikawa kwa gazette notice mwaka jana karibu mwezi wa Machi huko.
Ndio.
Sasa mtu anafata, unajua saa zingine kwa wale ambao ni mawakili wanasema, "Why do you make a ruling that is not enforceable, a ruling that is an exercise in futility?" Kwa sababu ukirejesha utarejesha kwa nani? Na hiyo mahakama haikusema tunapeana chama kwa mtu fulani. Eh? Tunaelewana?
Naam.
Sasa hii ni kwa kifupi, stay iko na kuna rufani ambayo imewekwa kuonyesha kwamba uamuzi huo haukuwa uamuzi ambao ulikuwa na msingi na wala hauendi pahali popote. Kwa kifupi ni kama kupe ambayo bado inakwama kwa ngozi na ng'ombe lishachinjwa. Sidhani naweza kurudia mengine. Kwa hivyo mimi nataka niambie wafuasi wetu wote wa UDA tusimame imara kwa UDA, tusiwe kama Lot tunaangalia nyuma. Sasa tuende na UDA. Na ni kwa nini naambia watu kwamba ni UDA? Footprint. Na mimi niliambia watu hapo mapema kwamba ushindi utakuwa na Ruto. Hapa hapa watu wafikiri sikuwa nasema ukweli, ikatendeka. Mimi nikaambia watu kwamba hivi karibuni, vile nasema tuungane, nasema tuungane kwa sababu nimeona mbele kwamba ODM watakuja kufanya kazi na UDA na watakuja kwa fujo. Imefanyika ama haijafanyika?
Imefanyika.
Imefanyika.
Mimi nataka niambie watu wa Magharibi, kama tunataka uongozi wa kitaifa, tuingie kwa UDA. Tuingie kwa UDA. Tuwe na uzito katika chama cha UDA. Tuwe na wafuasi wengi katika chama cha UDA. Mheshimiwa Ruto akimaliza, anamaliza tamu yake ya pili, na nyinyi watu wa eneo hii muko na uzito wa kutosha kwa chama tawala. Alafu tutafute uongozi tukiwa kule ndani. Na ndio kwa sababu nimekuwa nikiambia watu, wewe uko kwa meli ile kubwa, alafu kuna mawimbi. Sasa utatoka kwa meli uende kwa mtumbwi, yani kanu, na unaona mawimbi yako pale. Meli kubwa kwa hii siasa ambayo tunaitafuta ni chama cha UDA. Kama mnataka itoke Sugoi na ikuje Mululu ama ikuje hapa Kakamega ama pale pengine hapa, mimi naambia watu wetu tuingie kwa UDA. Hakuna barabara nyingine. Hawa wengine sasa tujiulize.